Wakizungumza na ZBC, wananchi wa kijiji cha Bambi wamesema tatizo hilo limedumu kwa takribani mwezi mmoja, ambapo taarifa zimepelekwa kwa sheha na kupeleka sehemu husika, lakini hakuna matengenezo yoyote yaliyofanywa.
Wito kwa shirika la umeme wasidharau jambo likishafika kwa sheha, wao wasidharau, kwa sababu wao mpaka isikie nyumba fulani imefanya shoti kwa sababu ya nini, hivyo wasidharau.
Ni hatari kubwa sana, kwa sababu likipiga shoti tayari nyumba zetu zinaanza kuathirika, kwa sababu tayari tushalia sana kwa sheha na sheha taarifa tayari ashazipeleka serikalini.
Umeme si masihara, haukopeshi, na umeme ni umeme. Waya wake hauna ngozi, uko hivi hivi na laini kubwa. Kwa hiyo akipita ng'ombe wakati ana damu, mwanadamu, basi ni hatari ya kukatisha, ya kukosa maisha kwa mara moja.
Sheha wa shehia ya Bambi Amur Pandu Mkombe amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na ameshalipeleka sehemu husika, ambapo amelihimiza shirika la umeme Zanzibar ZECO kutopuuza taarifa za matatizo ya umeme zinazotolewa na wananchi kwa ajili ya kupatiwa ufumbuzi ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza.
Lakini unapowapelekea ripoti kusurvey wanakuja mapema, lakini uwekaji wa nguzo unakuwa unakawilia. Sasa hii inakuwa ni hatari kwa jamii.
Afisa uhusiano wa shirika la umeme Zanzibar ZECO Salum Abdallah Hassan amekiri kutolewa kwa taarifa hizo na kuwaomba wananchi kuwa wastahamilivu, kwani tayari mafundi wanalitafutia ufumbuzi tatizo hilo.
Baada ya ukaguzi, na mafundi wetu wameshakagua na kufanya ile tathmini ya hiyo kazi yenyewe, na Mungu akijalia kwamba itafanywa siku Alhamis tarehe 24, mafundi wetu watakwenda pale na kwenda kuzibadilisha nguzo hizo. Kwa hiyo wananchi wawe na subira.
Nikiripoti ni Asma Naimu wa ZBC.